BMG PamojaDaima.
Mkuu wa wilaya, watendaji, mkurugenzi na watu wake, ndio tumezindua zoezi la uandikishaji, usajili, lakini na zoezi la kuhamasisha. Ndio tumezindua leo katika mkoa wetu wa Mwanza. Kama nilivyoeleza awali, nia yetu kubwa twende pamoja. Mimi ningependa mwenyekiti, balozi, mtu yote anaenda mtaani, kila nyumba unayoigusa imesajiliwa. Ikifika wakati wa kulipa, kila mtu amelipa. Ni kiwanja, ni jengo, ni bango. Kila mfanyabiashara unayepita mtaani ana kitambulisho chake. Hii ndio nia yetu, na tunataka liende kisayansi. Ndio maana tumeamua mabalozi na wenyeviti wa mitaa tutafanya nao kazi mpaka tufanikiwe. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niendelee kuwapongeza, niwaambie ulinzi na usalama na utulivu tunauona Mwanza, mmechangia kwa asilimia zaidi ya 80. Tunaendelea kuwategemea, na mimi nasema tuendelee kushirikiana na kuwasiliana.
Na hili lazima tushirikiane. Nyie ndio wenye mitaa yenu, nyie ndio wakubwa huko.
Waheshimiwa wenye viti na mabalozi pamoja na watendaji, ni kwamba nyumba inayostahili kusajiliwa na kulipa kodi ya jengo ni nyumba yenye sifa zifuatazo. Kwanza, iwe imejengwa kwa matirio ya kudumu na imeezekwa kwa bati na imeanza kutumika. Hizo ndo nyumba ambazo tumekuwa tukizisajili. Nafikiri tumeelewana na tumepata changamoto kwa kipindi cha nyuma. Mtu anaogopa zoezi linapokuja, anasajili nyumba yake ambaye bado ni boma, alafu baada ya muda analetewa bili ya miaka mitatu minne, ambayo katika kipindi hicho alikuwa bado anaendelea kufanyaje? Kujenga. Na yeye amehamia leo, anaambiwa anadaiwa 60,000, anachanganyikiwa kabisa. Kumbe kosa alilolifanya ni kuisajili nyumba wakati bado inaendelea kufanyaje? Kujengwa, na hesabu ikaanzia toka siku ile aliyoisajili. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Nyumba za nyasi zote tusizisajili, tusajili zile nyumba ambazo ni za kudumu. Wa miaka 60 na kuendelea ambao wana sifa za kupewa msamaha wanaweza kusamehewa kulipa kodi ya jengo, lakini sharti namba 1, nyumba iwe imesajiliwa. Kama nyumba haimo kwenye mfumo wa nyumba haiwezi kusajiliwa, kwa sababu ule mfumo hauwezi kutoa kitu ambacho hakimo ndani ya nini? Ya mfumo. Kwa hiyo wote muwasajili. Hili ni zoezi la kutambua nyumba zote. Habari ya msamaha itakuja baada ya kuwa umefanyaje? Umesajiliwa.